Okay, StevoSimpleBoy nakwambia hivi, nakutafuta, nakupenda, nakupenda,
Ah, vibe, vibe. Hebu ongelesha na vibe bwana, ndo akupende zaidi. Mwambie aki StevoSimpleBoy. Yaani ina vibe.
nakupenda, yani I want you nigga. Niambie nichange kuvaa na change. Hata kitaka nikae nguo zinaanguka chini navaa.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote ambao unajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazee nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi yani singekuwa nimefika 22,000 subscribers, kitu ambacho najivunia sana na unajua mnanifanya najihisi mtamu sana ujue. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye anaitwa mwanadada fulani amazing, mtoto mrembo, ukimwangalia mahali safi kabisa, yani ana taradadi alafu yani ajai niangusha. Mamilo, nani stylist wako Mamilo?
Faith Collection.
Hey, jamani mkali ajabu.
Eh.
Anajuaje vile yani anakupendezeshea, anakuambia ukiweka hii na hii na kwa dope zaidi.
Mi venye navaanga ninanuanga kwao, ndo ananiambia hii ukivaa na kiatu fulani itaingiana, ukishika nywele fulani itaingiana. So I always do that.
Oh, nani anakupakaka makeup? Because pia yeye anaua kabisa aisee.
Ni mimi?
Ah, sure.
Yeah. Yeah.
Kwani umesomea kazi mbona unaua vizuri sana hivi?
Mi nimesomea makeup.
Oh, so ndo maana unajipendezeshea kabisa. Fresh barida.
Yeah.
Anyway, so tuingie kwenye mada. Umepotea sana Mamilo. Unajua of late sijakusikiza sana, sija kusikia sana.
Mashughuli ndo mingi. Yeah. Saa ndo nikaamua hii Thursday nikuje.
Ah, ndio vizuri Mamilo. Unajua watu vingi sana, unajua ulikuwa kwenye competition ndio hivyo sasa unajua yani sijui kama mlifanyaje ama ndio umeolewa hivi na Obidan.
Mi sijaolewa, mi hata hiyo wedding gown nishatoka juu haina mwelekeo. Haijielewi, hajajipanga. Yeah.
So mbona ni kitu gani ambacho labda kinakufanya unasema hajajipanga labda?
Okay. Let me say I won't lie, Obidan kitu ya kwanza. If kama ni wedding gown, simamia wasee kila kitu. Unaona? Sisi si tujisimamie. Simamia wasee kila kitu. Kitu ya pili, kama ni place fulani tunaenda, hiyo place unapanga, ikuwe ni hiyo place. Kama ni dinner, sema ni dinner, si wote tunakuja dinner. Ukuwe umesha arrange kila kitu, na wewe ndio unasimamia kila kitu. Sisi tunajisimamia, hata sisi tunaumia.
So nikuulize Obidan, unataka kusema Obidan hakuwa anasimamia kitu fulani ama alikuwa kama anapenda watu wengine zaidi ya wengine?
Obidan lazima umpigie simu, tutumie fare. Lakini ukikosa kumpigia yeye hatashughulika.
So nikuulize, lakini unajua pia kuna watu wengine walikuwa karibu sana na yeye, akina Judy Magambo manzi wa Mombasa.
Ah, mimi siko huko.
So wao wanasema alikuwa ana treat vizuri ama labda huko anafika karibu na yeye.
Ati nini?
Wao wanasema walikuwa ana treat vizuri.
Wanatreatiwa vizuri wapi? Heri uonge ukweli. Si place mnapelekwa swimming pool mnaangushana.
So unazungumzaje? So huko unataka wachukuliwe swimming pool ama anafaa wachukuliwe sehemu fulani ambayo imetulia?
Okay, mi sahi hata sitaki story ya wedding gown. Hata siko kwa hiyo wedding gown.
So umerudi soko ama ya vitunguu?
Niko soko. Nimeoga nikarudi soko.
Sasa labda kama umerudi soko, kuna mtu ambaye anakupendezeshea, ukimwangalia unasema we, huyu nikimpata tu hivi nimetuliza kama ni wa mitaa wa mitolinga.
Nani anafanyanga hivyo?
Sijui.
Alafu anafanya.
Abi sijui, labda uniambie.
Okay, mwenye nataka sahi ni StevoSimpleBoy.
Pulo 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 Allah. Kwa nini Mamilo?
He's a nice guy. Mtu ana mambo mingi. Ako sawa. Yeah.
So StevoSimpleBoy labda ni vile amejulikana ndio maana unamhitaji ama?
Hapana. Hata mi najulikana. Si lazima yeye ati ako amejulikana ndo niende kwake. I can't.
So the only person you need right now is StevoSimpleBoy.
Yeah, fresh barida. Steve, I want you deadly, like shit, like boom.
Usikii hivi karibuni wanarudia na PrittyVishy alafu upatikane ubaki kwenye mataa labda Mamilo.
Hawarudiani. Si alisema PrittyVishy anataka, alisema 50, ne?
2 million, 2 million shillings.
2 million of hiyo ni kulipa mahali. Haya, alafu ana date 50 men. So haezi. Mimi ndo niko hapa nishanunua hata nguo ya harusi.
Okay, unajua kuna wakati fulani StevoSimpleBoy alisema PrittyVishy alikuwa anamuomba chombo sana, akawa ndio hivyo hataki. Wewe unasemaje Mamilo?
Mimi ni virgin.
So wewe bado utavumilia?
I'm a virgin. Tunaweza funga ndoa. Si wanasemanga marriage ndio sex. So mimi nitafanya sex Tukiwa kwa marriage. Yeah.
So uko tayari labda kumpatia kila kitu kile ambacho labda tayari mkishakuwa kwenye ndoa?
Ehe, kila kitu nampatia.
So what if upate StevoSimple Boy yeye mwenyewe hayuko ready labda kufanya ndoa?
Hakuna mtu mgani anaweza kataa mali kama hii? Eh? Hebu wewe niambie, hata kama ni wewe, hata Pretty alikuwa mali safi. Eh. Mimi akiniambia nichange kuvaa na change. Hata akitaka nikae nguo zinaanguka chini navaa.
So akikwambia uvae madera, wewe mwenyewe ndio hivyo ndani ndani.
Ehe, navaa kangu na tuka uswahilini tunafanya uswahili.
Mambo Swahilini kabisa. Unajua yeye anapenda kusema guda guda, fresh barida.
Ehe.
So unaona, so yeye mwenyewe unajua alihama Kayole, anaishi sehemu fulani nzuri. Wewe una mpango gani labda? Unaenda kuishi na yeye sehemu alipo?
Akitaka kuishi tuishi na yeye ni sawa, akitaka kuishi kwangu pia ni sawa.
Uko ready, uko ready. Alafu
I'm very
ready. Okay, nizungumzie kuna kitu moja alafu nimekumbuka. Kuna wakati fulani ulikuwa mpenzi wa Andrew Kibe. What happened?
Andrew Kibe mgani?
Andrew Kibe mmoja ambaye ulikuwa hapo kwenye channel yangu ukasema unampenda.
Mimi huyo mtu ako majuu, ako majuu.
So hiyo ndio kitu kilikuchosha.
Yeah.
Anyway, hebu mpatie ujumbe StevoSimple Boy labda tukimalizia malizia.
Okay, StevoSimple Boy nakwambia hivi, nakutafuta, nakupenda, nakupenda,
Ah, vibe, vibe. Hebu ongelesha na vibe bwana, ndo akupende zaidi. Mwambie aki StevoSimple Boy. Yaani ina vibe.
nakupenda, yani I want you nigga. Umesikia? Harusi tunayo ama tuna?
Sijui mimi.
Tunayo. Ujui nini unaweza kuwekelea wewe? Unaniambia nini hapa?
Ah, sijui kama ipo sawa.
Iko unanyamaza kumbafu hii.
Sawa, sawa, nimeelewa Mamilo. Asante sana kwa kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahikia sana maze. Alafu hebu sema sehemu ulipo.
And mkitaka niwamarketie job business yenyu, you can find me to my number 00705 599945, 0705 59 99 45. Any business nataka nikumarketie, I'll be available. Yeah, ikwe makeuping, ikwe dressing, ikwe club, everything. Just holla me.
Hala hala you, hala you.
Yeah.
Alafu labda kwenye mitandao ya kijamii unapatikana wapi na wapi?
YouTube, Instagram, everywhere. Niko Manzi wa Nairobi, the ambassador of Nairobi.
Ambassador.
Yeah.
Ambassador mwenyewe. Anyway, nimefurahi sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia sana Mamilo. Na asante sana kwa kunipa muda tumepiga story, kitu ambacho nadhani StevoSimple Boy nafasi nini itamfikia, ujumbe utamfikia angalau tuone kama atakupenda ama ndio hivyo atasema haifai, haiwezekani bwana.
Haezi kataa.
Anyway, I wish all the best Mamilo.
Wewe ukiletewa asali utakataa kula?
Mimi napenda samaki.
Kama nyuki ikikuja sina kudunga juu uko na hiyo utamu.
Anyway, bye bye. Asante kwa muda wako Mamilo. Anyway, nimefurahi sana kupiga story na Manzi wa Nairobi, mtu ambaye ametulia sana na mambo mengi, mtu ambaye sasa hivi yani amerudi soko, amesema hataki mambo na Obidandela. Yeye mwenyewe amesema amerudi soko na hataki kurudi soko ya vitunguu, hataki kurudi soko ya viazi, hataki kurudi soko ya vitu fulani. So amesema anahitaji StevoSimple Boy. Na nyuma kama Mtumbadi, ningezungumzia Mtumbadi jua ni John Cena Silva maze. Fika kwenye channel yake, subscribe angalau tupande zaidi. Na kuna mwanadada fulani mmoja ambaye anaitwa Trudy Kitui maze. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time.